Habari zenu wamama, wanawake wenzangu, mko imara eh? Mko imara? Mbona mmepooza jamani? Mtusamee tumewachelewesha, si mnajua wamama, wamama ndio tabia zetu eh? Ndio au hapana? Ndivyo tulivyo jamani, tusikubali kuwa hivyo, lazima tubadilike kweli kabisa. Iko siku tutakuja kusema tunaanza event saa 5 ili mje saa 10. Itabidi tufanye hivyo, si ndivyo eh? Ili tuanze saa 10. Ukweli wetu sisi tunaanza saa 10, lakini nyie tutawaambia saa 5 ili tuwai, sawa eh? Okay. Kwa majina naitwa Rehema Nehemia Nkungu, ni mama wa watoto watatu, ni mama mjane. Story yangu, introduction yangu ina before and after. Nadhani kuna watakao nishangaa, he, vipi huyu? Lakini nina before and after. Pia ni mkurugenzi na mwanzilishi wa Back to Life Sober Living House, ile pale nadhani mmeiona. Ofisi hii iko Dar es Salaam, lakini na hapa pia tunahudumia, lakini mara nyingi tumekuwa tukitaka kusaidia watu tunachukua kutoka hapa mikoa yote, which means Tanzania nzima. Kwa hiyo yoyote popote ulipo tunakusaidia, tunakupeleka kituoni. Ni kituo ambacho kinahudumia warahibu wa madawa ya kulevya na pombe, tukishirikiana na mamlaka ya kudhibiti na kuzuia na kupambana na madawa ya kulevya. Nadhani mnafahamu. Kwa hiyo tuko chini yao, tunashirikiana pamoja. Leo hii nimesimama hapa, pengine watu watajiuliza huyu naye aliingiaje huko? Pengine ni mraibu, ni mlevi. Inawezekana, tusicheke, inawezekana. Lakini kilichonisukuma kuingia huku ni mtoto wangu, mtoto wangu wa kumzaa, first born wangu. Alijiingiza kwenye makundi hayo. Sitaki kusema ni kwa sababu ya mazingira tuliyoishi, kwa sababu wakati huo anaingia kwenye hayo makundi sikuwa Tanzania, nilikuwa nje na watoto wamesoma huko, wamekuwa huko. Kwa hiyo alikutana na makundi mbalimbali ambayo nadhani alikuwa na wanatafuta kupata ndoto ambazo sio za kweli. Kwa hiyo wanajiotesha kupitia madawa, ajione. Unajua, unaweza ukatamani ujione kama uko kwenye ndege vile, wanaita unapata steam eh? Yeah. Kwa hiyo alijiingiza kwenye makundi hayo kama mzaha kidogo kidogo, lakini pia yalichangia. Hapa tunasema tunafunguka ukweli wa maisha. Sidhani kama kuna mtu anataka kuficha hilo. Pia naweza kusema lilimdrive mtoto kuingia kwenye mazingira hayo baada ya changamoto iliyokuwepo ndani ya ndoa kati ya mimi na mume wangu. Alikuwa na shida iliyowafanya watoto wakao, hasa yule ambaye alikuwa yuko mature. Kwa hiyo alikuwa anaona nini kinafanyika, why inakuwa hivi, ikawa inamsumbua, anaona hata mazingira ya kurudi nyumbani sio rafiki, bora aishie huko astarehe, arudi nyumbani akiwa yuko steam, hawezi kusikia baba anasema nini au baba anamfanya nini mama. Nadhani mnanielewa. Kwa hiyo tuliishi maisha hayo tena ugenini, mahala ambapo huwezi kupiga kelele, Dr. Susan njoo nisaidie, sijui nani njoo nisaidie, hodi mama fulani. Hata ukipiga kelele hakuna anayekusikia. Kwa hiyo ni unaumia, unapambana na hali yako. Kwa hiyo ilikwenda hivyo, mtoto ikamuumiza. Baada ya kurudi, mtoto yule alikuwa anasoma Ujerumani, aliendelea na hiyo hali. Bahati mbaya, kutokana na tabia za mwenzangu, na alikuwa na matatizo ya kiafya. Unajua, unapokuwa mlevi kupita kiasi, lazima utaharibu tu mifumo ya mwili wako tuseme. Kwa hiyo alipata changamoto, alifariki. Yule mtoto ilizidi kumuumiza. Kwa hiyo alipokuwa akinywa vile vitu kwa kusema labda anasaidia kupata stimu aweze kulala, asisikie mama akilia, asisikie baba akirudi kalewa, asisikie hivi. Sasa amesikia baba amefariki. Kwa hiyo aliendelea zaidi. Bahati nzuri alikuja akamzika, then akarudi, akarudishwa akiwa na hali mbaya. Kwa hiyo nimepata changamoto na yule mtoto kwa miaka mingi. Nimeshapeleka Mirembe, nimeshapeleka soba za kila aina, lakini hakuweza kusimama. Nimeshapeleka mpaka magereza nikamfunga, lakini pia haikusaidia.
Kwa hiyo tumekwenda vile, baadaye mtoto alikuja akabadilika, tuseme pengine ni Mungu, kwa sababu ilifikia wakati sasa nikawa nasali. Najua wengine hatujapitia hali ya ujane. Unajua ukiwa mjane, hata kama ulikuwa una mazambi, ulikuwa na nini, utamrudia Mungu tu. Utatafuta kila namna kitabu. Mimi nilikuwa sijui hata kusoma kitabu cha Mtakatifu Rita. Nilikitafuta. Kwa hiyo nikawa nasali, yani siwezi kulala, yani sijui nisemeje ili mnielewe. Kwa hiyo yule mtoto akarudi, akakaa kwenye mstari, lakini akaniambia, mama, mimi siwezi kurudi shule. Nifungulie biashara. Nilimfungulia biashara, nadhani kwa wanaonifahamu watasema ni kweli. Nilimfungulia biashara hapa Dodoma, alifahamika hapa Dodoma vizuri. Lakini baadaye akaniambia, mama, naomba nifungulie sober house ili nitoe ushuhuda kwa vijana wenzangu, kwa sababu ni wengi wanapitia hii shida. Nikasema sawa, na kwa sababu mimi najua ni wamama wengi wanapitia hii shida, wana ndugu, wana watoto wao, lakini wengine wanaona aibu, wanawaacha wanazurura huko. Tusione watoto wanaozurura huko mitaani wanavuta nini, wanaita gundi, sio vitu, wana wazazi. Wana wazazi wao, wana ndugu zao, lakini hawawezi kuwasaidia ili waweze kuwafikisha mahali sahihi. Wanakuwa wameshakata tamaa. Lakini mimi mwanangu sikumkatia tamaa. Nilinyoshewa vidole na kila mtu, nilisemwa na kila mtu. Kuna wakati mimi nilihusishwa pia nashirikiana naye kufanya hayo mambo. Lakini nilipambana, nikamfungulia hiyo sober house iko Dar es Salaam. Ni soba ambayo naimiliki mwenyewe, iko kwenye mitandao, mkitaka nani nitawaonyesha hapo, na inafanya kazi vizuri mwaka wa 4 sasa. Kwa hiyo yule kijana yuko pale anasimamia. Bado ananisumbua kidogo hapa na pale, lakini at least namshukuru Mungu kwamba amesimama, anasimama mwenyewe. Kwa hiyo nimekwenda hivyo kifupi. Na hao watoto, nina watoto watatu tuseme, hao wengine wako vizuri, namshukuru Mungu, najitahidi kuwaweka kwenye mstari ambao nikiona huyu anataka kuambatana na makundi ambayo sitaki namchomoa. Kwa hiyo huwa na maamuzi yangu ya ajabu ajabu ambayo naweza kusema kwa namna moja au nyingine kuna watu wana vialama vingi vya viulizo kichwani mwangu kuhusu watoto wangu. Niwe mkweli kusema hasa mwalimu nani? Miss Nendiwe. Najua anajiuliza sana binti yangu yuko wapi. Hiyo ni katika harakati za kuchomoa. Ninapoona mtoto anaanza kutaka kunipanda kichwani, nasema hapana, wewe nitakushape kwa namna hii, kwa sababu nilishaumwa na nyoka. Kwa hiyo soba hiyo iko Dar es Salaam. Tunatoa huduma nzuri, na ninaye mama mmoja hapa ambaye ni shuhuda pia, ni mwalimu, niko na binti yake. Wako wengi, wako kule, lakini juzi mara ya mwisho nimeamua kuchukua binti yake, yuko kule na anafanya vizuri kiasi ambacho nilimwambia, we mama ni muongo, unamsingizia huyu mtoto. Yule mtoto amefunguka, amekuwa ni msaada mkubwa pia pale kwenye kituo. Tuko naye pale. Lakini kwa sasa niseme sasa introduction yangu ya pili, nilisema na before and after. Mimi ni mama wa watoto watatu. Baada ya mume wangu kufariki, nilibahatika kuolewa tena. Kwa hiyo ni mama, ni mke wa mtu. Kwa hiyo naweza kusema hata kama ilitokea yalikukuta yaliyonikuta mimi, sio mwisho wa safari. Unaweza ukainuka tena. Nilijiuliza sana, kweli nirudi kwenye ndoa? Kweli nirudi tena? Kuna walioniambia wewe umezoea kufugwa. Yaani huwezi kukaa mwenyewe ukajikontrol mwenyewe mpaka uolewe tena. Kwa nini? Kweli nilikuwa na wajibu. Mimi ni njiwa. Nahitaji kufugwa. Siwezi kukaa mwenyewe. Nimeshazoea kuambiwa hichi hapana, hichi ndio. Lakini sasa bad story. Baada ya ndoa naona sasa ndoa inanishinda. Sijui mnanielewa? Unaweza ukaingia kwenye ndoa ukisema niko sahihi. Kumbe mwenzio alikuwa na yake anayafikiria kukufuata wewe. Umenielewa? Yaani hapo najaribu kusema sishawishi mtu vibaya, lakini nasema tusikurupuke. Yaani unaweza kukuta mtu ukaona hapa ndio hapa, yani ndio say nimefika, yani silali, sifanyi nini, na majonzi niliyokuwa nayo, nilijiona nimeshachoka, mimi ni mzee, yani sina thamani tena. Lakini nikasema hivi kweli nimetokea nimepata mtu? Mbona kuna wengine wana umri zaidi yangu hawaje, nimesoma nao mimi watu hawajawahi hata kuolewa. Mimi naolewa part 2. Ha? Mimi nina bahati. Kweli nikaingia. Naweza kusema sielewi nini kimetokea, nini kinatokea.
Bado sijasema nimeshindwa, nazidi kupambana, lakini ninavyoviona ni Mungu anisaidie. Si unaeleweka eh? Ni Mungu anisaidie. Mimi sasa hivi ni kioo cha jamii, natizamwa na kila mtu, na chochote ninachokifanya kila mtu atanyinyoshea kidole, yule ni fulani. Huwa nasema hata mavazi sasa hivi, kama nilikuwa napiga pens, sijui nilikuwa nafanya, sasa hivi niache, nivae nguo za heshima. Ni yani behavior yangu ndio itakayonibeba, kwa sababu mimi ni nani sasa hivi. Lazima nitoe mfano. Wanaonifahamu mimi nina baa pia, nadhani wananifahamu, wana boss lady, boss lady ninayo, iko area A pale Ukaoni, wanaopafahamu wa Dodoma, ni baa yangu. Nina kampuni ya utalii, nina kampuni ya ulinzi, lakini yote hayo nimeyabeba, ila bado nilikuwa nataka kitu kingine ambacho unajua unaweza ukawa na kila kitu eh? Lakini unakosa kitu kimoja tu, nikakikubali kile ambacho sasa hivi kinaelekea, siwezi kusema kama ni mwiba, naweza nikauchomoa nikaukata ukarudi tena, ama ni mwiba ambao utaendelea kunichoma, ama nifanye nini. Kwa hiyo nimesimama mbele yenu hapa kuwapa ushuhuda. Unaweza ukapata shida ukairudia shida, au unaweza ukapata shida ukarudia raha. Kwa hiyo nawaomba wamama wenzangu, tusimame na familia zetu. Tusijione kwamba hapa ndio yani mimi na matatizo sana, mimi haiwezekani. Unaweza ukaanguka na ukasimama tena. Kusimama kupo. Hakuna ambaye amekwambia wewe utalala tu chini. So long as wewe ni mama umenyonyesha, sisi tumenyonyesha wote hao. Mimi mtoto wako umezaa amekufa, mimi namnyonyesha. Kwa hiyo tunaweza tukafanya yote. Sisi ni wakina mama, hawajuagi tu hao wanaume kwamba tuliongea nini na Adamu kando ya kuwapa tunda. Tuna mengine tuliyaongea hawayajui. Kwa hiyo naomba tushikamane kina mama, tufunguke, usikae na kitu rohoni. Tunaoyaongea hapa, mimi nayoyaongea leo yatasikika mengi, lakini mimi huwa nasema sioni aibu. Kwa sababu kwa nini nibaki na kitu rohoni ambacho kinaniumiza? Nasema, lakini nasema mahala ambapo najua nitapata msaada. Usiseme kwa mtu ambaye ndo atapata bango, mwingine anaweza kukutengenezea bana kama ile pale kwa yale uliyoyasema. Umenielewa? Au akapata yani akanunua na vocha kutangaza kwamba umefanya nini. Lakini sema usikike. Sema, tutakaa tutashauriana, utaona la kwangu umelikubali, hujalikubali achana nalo, ukilikubali libebe. Sawa mama wenzangu? Nawapenda sana, nawakaribisha Dar es Salaam, nawakaribisha. Niko Ilazo, nakaa Ilazo, namba zangu za simu, business card zipo, naweza nikawapa. Una ndugu, una swali, una nini niulize, nitakusaidia. Karibuni sana.